Taarifa zetu za KTN leo Jumamosi. Kama ilivyo katika kila vikao, mikutano na jumbe mbalimbali, mwito wa amani unaendelea kutolewa ikiwa imesalia siku 16 tu kabla ya Wakenya kufanya maamuzi ya ni nani ndiye atakuwa rais wao wa nne. Katika maombi yaliyoleta pamoja wanawake mashuhuri Graca Machel, mkewe Nelson Mandela, lakini kwa Wakenya mwanachama wa jopo la watu mashuhuri walioleta upatanishi baada ya uchaguzi tata wa mwaka 2007. Alisema ndoto ya Kenya ni kuona tarehe 5 mwezi Machi Kenya ikiwa katika utulivu. Mashirima Kapombe alihudhuria maombi hayo katika jumba la mikutano la KICC.
Siku 16 kabla ya uchaguzi mkuu ujao, wanawake kutoka sehemu mbalimbali za nchi walikongamana katika jumba la KICC kutoa dua la amani. Mkutano huo wa maombi ulimshirikisha Graca Machel ambaye alikuwa mwanachama wa lile jopo la watu mashuhuri lililomjumuisha Kofi Annan, jopo lililotoa mchango mkubwa katika jitihada za upatanishi kufuatia machafuko ya baada ya uchaguzi. Wosia wake kwa Wakenya:
You learned the lesson in 2007. You were under shock. You have been traumatized. Definitely, in 2013, you cannot say you do not know how bad it can be.
Chama cha Maendeleo ya Wanawake, muasisi wa mkutano huu kwa ushirikiano na Muungano wa Afrika, aidha kilikuwa na malengo sawa na muungano huo ambao unataka Kenya isirejelee makosa ya mwaka wa 2007-2008.
A gathering of this nature is important in reminding us individually, collectively, of our respective roles in ensuring that peace prevails during this important national undertaking.
Aidha, mwenyekiti wa tume ya utekelezaji wa katiba amesisitiza umuhimu wa demokrasia katika uchaguzi wa Machi tarehe 4.
What we expect from that electoral process is a free, fair, and democratic election.
Maombi haya ya amani katika uchaguzi mkuu ujao sio ya kwanza, huku ikidhihirika kuwa idadi kubwa ya Wakenya wana matumaini kuwa Machi tarehe 4 itakuja na kwenda bila ya Mkenya yeyote kushika silaha dhidi ya mwenzake. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Forever remain in our
Itself. What was KANU in 2007? Nothing. Uhuru was not a minister.
Na basi mtazamaji, ni fursa yangu ya kumeza mate kidogo, wewe ukipata kibwagizo cha leo, na baada ya kibwagizo tutakuletea habari mbalimbali mkiwemo makala maalum ambayo ni ya cheche za burudani.
Abadi abadi kamba hukata jiwe.
Maana yake iwapo mtu atatia bidii ya mara kwa mara katika shughuli fulani, japo dogo, atafaulu. Msemo huu hupigiwa wale wanaogopa jambo kwa ukubwa pasi na kutia bidii.
Karibu tena, unatazama runinga ya KTN na hizi ni habari za KTN leo Jumamosi. Tangu jadi, mizozo ya ardhi imekuwa chimbuko la uhasama baina ya jamii mbalimbali. Kuna dhana imekuwepo kuwa jamii inayoishi katikati mwa Kenya ilifaidika pakubwa haswa kuhusiana na mashamba. Lakini kulingana na wataalamu wa ardhi, waliofaidika ni wachache tu waliokuwa uongozini, kwani kuna watu wengi katika eneo la kati ambao hawana mashamba. Mwanahabari wetu Carol Nderi anaangazia swala hili la mashamba haswa likihusishwa na watu kutoka jamii inayoishi katikati mwa Kenya.
Suala la ardhi linatumiwa na wagombezi kwa charaza kiboko wapinzani wao, na tangu jadi limetanda kwenye kampeni baada ya kampeni tangu Kenya kujinyakulia uhuru. Lakini tukiingia hapa katika eneo la kati, dhana imekuwa jamii inayoishi katikati mwa Kenya ilifaidika pakubwa. Je, hii ni dhana potovu au kuna ukweli katika uneni huu? James Maina ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya ardhi chini ya mwavuli wa shirika la Futa Magendo alikiri kuwa kweli inakisiwa kuwa jamii ya eneo la kati ilifaidika, Lakini anasema ukweli wa mambo ni kuwa wengi walinunua vipande vya ardhi kutumia hela zao, wala hawakuiba au kunyakua mashamba kama inavyodaiwa.
Na hiyo ngwatanĩro ilianzishwa na wengine miongoni mwao wakiwa Kihika Kimani. Watu wakatoa pesa zao kutoka Kiambu, kutoka Nyeri, kutoka sehemu zote. Hata kuna wengine walitoka hata huku humo humu wale walikuwa walijua maana ya kutumia pesa yao wapate chaba wakanunua.
Katika maeneo kama Bonde la Ufa na Pwani, suala la ardhi linazua taharuki, lakini kulingana na Maina wafuta magendo,
Serikali ilikuwa imeona tunataka kusalisha chakula, Lakini watu wale wa pwani wakakataa kuchoka.
huku akiongeza kuwa kuna wengi katika eneo la kati ambao hawana mashamba na hadi wa leo wanaishi kwenye vijiji walimowekwa na wakoloni baada ya kunyang'anywa ardhi, yani colonial villages.
Tuko na over 49 colonial villages katika kama vile tuseme tukienda upande wa Nyeri County. Na hawa watu wamefinyana pale, wamesaana mpaka sasa mtu akitoka kwa nyumba yake akiwa ameinama, akiinamuka anaweza kuwa kwa nyumba ya mwenzake. Wengine wale walifurushwa kwa msitu, hasa hapa Kiadogolo. Tuko na familia zaidi ya 300 ambao sasa bado serikali inawapatia chakula, hawana makao.
Ile watu naharibu nchi hii ni ya Queen Elizabeth, sababu baba yake alikufa 1939. Hiya naye akawa mkubwa ya hiyo vita ilitoka kama Queen Elizabeth iko. Hata hiyo wazungu ni hali ya Queen Elizabeth.
Kutana na Muthee Dhakira aliye na miaka 92. Muthee anaishi katika kijiji cha ukoloni cha Kamoyo, Nyeri. Hapa wamesongamana wengi, kwani wanadai walinyang'anywa mashamba na wabeberu waliowasukuma hapa.
1922 basi makakuja makaja kugawa shamba, hiyo shamba makaweka jina White Island.
Muthee Dhakira alifungwa gerezani kwa miaka 5 alipojaribu kumuitisha mkoloni shamba lake, na anakerwa mno akisikia kuwa inadaiwa watu wote wa eneo la kati wana mashamba.
Watu ile iko kwa mashamba akarokotwa wote, akakuja kuwekwa kama hapa akaiko jina Feriji, hapana kichaki Feriji.
Sasa inatakikana serikali iangalie kwa sababu constitution imechange.
Kando na kusubiri tume ya ardhi kuingilia kati, Maina anapendekeza hivi:
Wale watu wote walikuwa serikalini wakati huo, nitajie moja ambaye hana chaba kubwa. Na hiyo machaba ambao hawaitumii, ingekuwa ni jambo la busara wauzie serikali, nao serikali ipatie wasio na makao makao, ili tuendeleze nchi yetu.
Suala la ardhi limekuwa kama msumari moto kwenye donda, bila shaka linaibua uhasama baina ya watu kutoka jamii na tabaka mbalimbali, na ni hoja itakayoangaziwa na Wakenya wakati huu wanapochagua viongozi wao. Mwelekeo utakuwa ni upi? Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.
Tukiwa tungali kwenye swala la ardhi, mzozo wa ardhi na maji umetokota katika eneo moja la mbali huko katika eneo bunge la Mutito. Mzozo huo baina ya wenyeji wa Kitui na wanaodaiwa kuwa walitoroka kutoka kaunti ya Tana River kufuatia machafuko, sasa umesababisha wengine kusalia bila makazi na afueni yao ya kujikita katika msitu wa Endau. KTN Leo ilikutana na watu hawa ambao sasa wanaishi bila mahitaji muhimu katika msitu huo.
Mkoa wa Mashariki, kaunti ya Kitui, zaidi ya saa 5 ndani ya eneo bunge la Mutito, eneo ambalo ukijaribu kutupa macho mandhari yake, pua yako hujaa harufu ya kaunti ya Tana River. Msitu wa Endau, msitu ambao sasa umekuwa nyumbani kwa mamia wanaotoroka maeneo Tana River kutokana na uhasama ambao umekuwa ukitokota kwa muda. Na kwa kuwa msumeno ukata mbele na nyuma, wao kuweka makazi yao katika msitu huu umefanya maisha ya wenyeji hao kukosa maana na kuwa sawa na kaka tupu la yai. Kiini ya haya yote inatokana na kutokuwa na maji katika visima na mzozo wa malisho ya mifugo. Wenyeji sasa wanaenda na ule usemi wa pasipo na budi hubidi, na ishara tosha kudhihirika katika silaha hatari walizonazo ambazo wanasema kwa mahasimu wao hawatafua dafu maadamu wanatumia bunduki za kisasa.
Hiyo shida tulikuwa nayo ni ya shifta kutupuruka huko nyumbani.
Wakatupukusa, tukakimbilia msituni. Hata serikali ikituambia itatupatia utethio, hawezi tukaona usaidizi. Tukafikiri sisi tukae huko kwa msitu. Kwa sababu hiyo serikali ikiambiwa enda huko mbele ya watu mkakae huko, wakakataa. Wakakaa huko nyuma. Wakasema watakaa pale palikuwa karibu na shule. Shule ndio kazi ingine ya serikali na hawezi tukaenda msituni peke yetu. Kila mara wakikaa wakaambiwa Wasomali wamekuja pande ingine ile ya mlima naitwa Engamba. Tulisikia mtu mmoja aliuawa. Haya. Wale wameenda huko tulisikia watu wengine waliuawa tukarudi tena. Hata saa hii tulikuwa na uoga sana kwa sababu saa hii bila haikaliwi. Watu ni wengi sana huko kwa msitu. Hata wengine mliwacha huko mbele ya Ndamsa. Hata wengine walienda mpaka huko karibu na Nu. Hawa ni kama watu karibu 500 na kitu. Wote wamekaa kwa msitu, mali ingine imeharibika. Hata mimi niliwacha hiyo mali yangu hapa misiko. Ile nimerudi nimetoka naye nyumbani saa hii, sio nilikuwa naye. Ingine imeibaibwa ni watu kama wametoka mahali wametaka. Nikikuja nikakuta kitu moja hakuna na sijui ilienda na nani. Bana, hii ni maji hii. Ile umesikia watu wameuawa huko Engamba. Hawa chebuta tulikutania na hao hapa kwa ile mboma mliona hapa. Mahali pamoja palikuwa na mazishi hapa. Tulikutania hapo na ni mmoja nilikuwa hapo. Makatutupia risasi tukaingia kwa msitu na wakatoka hapo wakaenda wakavunja duka langu. Wakachukua mizigo yote kabisa. Nikawa pule mpaka sasa nilikuwa mikono mitupu na hiyo watoto hawezi kitu, sina kitu ya kuwalea naye. Niko na shida mingi sana. Angalia hiyo makuku imekaa huko kwa msitu na ile inaitwa mwewe watakuja huko usiku. Ile imekuliwa ni mingi. Nikikuja hapa nilikuwa na kuku karibu 100. Na saa hii angalia hii imeingia hapa kwa hii nini? Kwa hii mboma yake ni tatu. Kama imbo imetoke.
Na kwa kweli swala la ardhi ni swala lenye utata mkubwa sana, na natumai serikali ijayo italipa swala hili kipaumbele ili kuwapa wananchi wengi afueni. Na kama ilivyo ada, Jumamosi haitimii kabla ya kuburudika kimuziki. Leo anayetupambia makala ya cheche za burudani si mwingine ila ni Jua Kali, msanii nyota wa hapa nchini.
Unatulia nini bana, amka tuzitoke. Unapanguza nini bana, wacha jasho imwagike kote. Hata kaa kuna ukame, tunajituliza na maji baridi. Clemo raundi
Ni takriban miaka 15 kipaji cha msanii Jua Kali kimeweza kuzaa matunda.
Kukuwa almost 12 to 15 years kwa industry, naweza sema ile kitu kubwa nimeachieve mimi kama Jua Kali ama sisi kama Calif Records ni kuweza ku come up na sound yetu, yani ile sound hata mtu wa Uganda akisikia anasema hii ni sound ya Kenya, mtu wa TZ akisikia anajua genge, hii ni sound ya Kenya. So naweza sema for hii time yote nimekuwa kwa industry, yani ile kitu tulikuwa tumedream kufanya, yani kama mimi na Clemo, yani kutengeneza mziki fulani ya mtaani, sound ya mtaa, yani hiyo ndio nasema kitu kubwa sana tumeweza kuachieve mpaka saa hii, na ni kitu mu kuwa proud sana.
Mtindo anaofanya na mitaa aliyotokea ndiyo hasa kilichomshawishi na kumfanya awe tofauti.
Apart from genge, kuna watu wako more inclined to kufanya raga, kuna watu wanafanya hip hop. Hip hop meaning kuna wale wanaimba na Kizungu na kuna wale pia wanaimba na Kiswahili, unaona. So okay, kuna different sounds, unaona, which sisi kama Calif yani tuna appreciate pia, si appreciate kwa sababu ni competition pia kivyake, unaona. Lakini as for sisi aim yetu yani ni kutengeneza tu muziki ya the common man, the common mwananchi.
Na je, mziki wa genge ni mziki wa Kenya au ni wa Calif peke yake?
Genge ni sound ya Kenya. Hii ni sound lazima tukue proud. Na mimi yani mimi ni encourage wasanii wote huko nje wale wanaangalia. Lazima msanii akuwe proud kukuwa na sound yake ama kutumia genge kama sound yetu. Ndio hata ukitembea huko nje, kwa sababu mimi hutembea sana. Ukienda pale Dar es Salaam uko proud sana kuambia watu wa Dar, yani tunafanya genge.
Tumefunga biz, tuonane kesho.
Jua Cali ana mke na mtoto mmoja. Je, utunzi wake na mashairi anahisi vipi?
Niko na mtu mmoja. Yuko 2.5 months. Muziki ni art. Unajua, so siwezi sema ati sahii niko unaona, yani sahii naenda level fulani nitaanza kufanya hivi. Yani hii ni kitu inakuja tu natural peke yake with age. Unaona, kwa sababu hata ukisikiza muziki zangu, tuseme vitu kama Kamata Dem na usikize Baba Yao, hizo ni vitu utaona hii ni age. Kamata Dem nilikuwa bado mdogo. Sasa unaona, so naweza sema art ama usanii na being creative, yani inakuja na age. Yani zile vitu unaimba zinakuja naturally na age.
Kulingana na maoni yake, tatizo la wasanii wa Kenya ni gani?
Problem ni wasanii wa sahi ananiona kwa TV ama ananiona kwa stage, anasema kwa kichwa yake nataka kuwa hapo sahi, which haiwezekani. Kwa sababu mwambia tu wasanii mwambia easy come easy go.
Hawezi nikaa chini.
Ni kipi hasa anachoendesha na kujivunia kutokana na mziki
Wewe unayependa spoti, zamu ni yako. Timu ya Gor Mahia hii leo ilitoka sare tasa na timu ya Anse Reunion kutoka Ushelisheli kwenye dimba la Komba la Mambara. Nchini Ushelisheli, Tusker ililaza wenyeji wao St Michel kwa mabao 4-1. Gor sasa itasafiri nchini humo kwa mechi ya marudiano baada ya wiki mbili.
Kocha wa Gor Mahia Zdravko Logarusic alikuwa kama njiwa aliyekamatwa, huku mahanjam na tabasamu zake zikimhepa baada ya timu yake kuhimili asilimia kubwa ya mchuano dhidi ya Anse Reunion kutoka Ushelisheli, lakini wakashindwa kucheka na wavu. Gor Mahia walianza mchuano huo kwa kasi, huku Dan Sserunkuma na Paul Kiongera wakijaribu kutafuta bao la ufunguzi, japo mashambulizi yao yalisalia kupaa juu ya mtambapanya. Anse Reunion ilionekana kutosheka na sare yote ile, na wakaacha wenyeji wao kuhimili asilimia kubwa ya umilisi wa mchuano huo. Moses Odhiambo alikuwa miongoni mwa walioonekana kuimarika katika safu ya kati, lakini Rama Salim na washambulizi wenza walionekana kana kwamba hawakufika uwanjani. Mambo yakawa hivyo tu mchuano mzima, kuwa na mchezo bora lakini kushindwa kona lango. Anthony Akumu alilishwa kadi nyekundu baada ya kumlanjumu Ernest Herbert, huku wageni hao wakitafuta bao la ugenini. Ndivyo kitumbua cha Kogalo kilivyozidi kuingia mchanga, huku mashabiki wakianza kuondoka uwanjani hata kabla mchuano huo kufika tamati yake. Baada ya dakika 90 ikawa ni suluhu bin suluhu, huku mchuano ukitoa taswira ya kupanda mchongoma kwa Gor Mahia. Kocha wa Anse ameonya Gor Mahia kwamba watapata kichapo kwao Kiamboni,
Normally when we play home normally we must put goal. It is in your country, a lot of supporters there, lot of supporters there. You should have scored goal.
na kwa sababu mbaazi kosa kuwa usingizi ya jua, kocha Zdravko Logarusic amesema kwamba sababu kubwa ya Kogalo kushindwa pengine ni kutokana na maandalizi duni na ratiba ya ligi kuu.
Kenya Football Federation or KPL. Now we are talking about something we shouldn't talk. Let them think how to improve Kenya football, how to represent Kenya, how represent Kenyan clubs should represent in continental games. Maybe if you want to go prepare in continental, maybe league should start earlier, but we are not looking for excuses.
Tusker wametia guu moja katika mkondo wa pili wa klabu bingwa barani baada ya kuadhibu St Michel ya Ushelisheli mabao 4-1. Mchuano huo ulisakatwa huko Ushelisheli. Hassan Juma, KTN Michezo.
Na mwanariadha Hosea Macharinyang Mwok kwa mara ya 8 ameota kujikatia tiketi ya kuwakilisha Kenya kwenye mbio za nyika za dunia jijini Bydgoszcz nchini Poland. Bingwa wa mbio za mwaka huu za Ras Al Khaimah, Geoffrey Kipsang, aidha amejumuishwa kwenye timu hiyo. Victor Ogale ametuandalia zaidi.
Wanariadha kutoka kila pembe ya nchi na wa kigeni walifurika katika bustani la Uhuru kwa mashindano ya kitaifa ya mbio za nyika. Shindano la wanaume liling'oa nanga kwa kasi huku wanariadha Philemon Kiprono, Geoffrey Kirui, Bidan Karoki, Timothy Kiptoo na Caleb Mwangangi wakisalia uongozini. Hata hivyo, katika mkondo wa mwisho Philemon Rono, mzaliwa wa Marakwet, alitimka na kuibuka mshindi kwa muda dakika 35 sekunde 21.5 mbele ya bingwa wa bara Afrika wa nishani ya shaba katika mita 5000 Timothy Kiptoo na Geoffrey Kirui. Bingwa mara tatu wa mbio za dunia za nyika Hosea Macharinyang kwa mara ya 8 alijikatia tiketi ya kuelekea mbio hizo za dunia.
In Kenya, there is tough Kenyans, because when you see everybody is in shape. So when you come in the top three, it's good.
Katika kitengo cha kinadada, Mary Wangari wa timu ya polisi alimaliza wa kwanza mbele ya Irene Chemutai na Janet Kisa.
This year I knew that my last kick I have to start earlier, because if I start near the line, the finishing line, those people who have a sharp sprinting will catch up with me.
Mbio ya leo haikuwa mbaya, ilikuwa mzuri sana. Ni vile tu the last lap nilikuwa nyakwa kwa kona huko so.
Katika kitengo cha chipukizi, bingwa mara mbili wa dunia Faith Chepngetich alitoa ubingwa mbele ya Agnes Chebet, huku Ronald Kwemboi akishinda upande wa wanaume. Wanariadha 24 wameteuliwa kushiriki katika mbio hizo za dunia jijini Bydgoszcz nchini Poland. Mashindano ya mbio za nyika upande wa wanaume bila shaka yameweza kuibua upinzani mkali, huku baadhi ya wanariadha wenye uzoefu mkubwa wakikosa kufuzu kuwakilisha Kenya kwa mbio za nyika za dunia nchini Poland. Victor Ogale, KTN, Nairobi.
Na hatimaye Mkenya Fatuma Zarika ataelekea nchini Ubelgiji wiki ijayo kwa pigano la ndondi mwishoni mwa juma. Zarika anaangazia kupata ushindi wake wa kwanza katika kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja.
Licha ya viwango vya ndondi vya kulipwa nchini Kenya kudorora na hata kufifia, mabondia hawajakufa moyo wala kugura mchezo huu. Fatuma Zarika ni mmoja wao, na baada ya zaidi ya mwaka mmoja bila kupigana, anajiandaa kuelekea nchini Ubelgiji.
Hakuna sponsorship ya boxing. Sasa boxer hakuna vile anaweza cheza hapa, labda acheze hizi kidogo, lakini mtu utakana kuwe active every time, na ndio unafanya sasa tunatoa maboksa yetu wanaenda kucheza nje juu ya hiyo hatuna sponsorship.
Zarika amecheza mechi 30 hadi sasa, ameshinda 23, 14 kati yao kwa njia ya maondoano, yani knockout, na amepoteza 6 na kutoka sare mara moja. Mpinzani wake wa Ubelgiji Delphine Persoon amecheza mara 23 na amepoteza mara moja pekee. Amepata ushindi mara 22 kwa njia ya knockout.
Hivyo ni vizuri juu hatujuani, anijui na mimi simjui. Kwa hivyo nafikiri fight itakuwa poa.
Michael Nyawade ni askari wa utawala na bondia mwingine wa Kenya ambaye atakaandamana na Zarika katika safari hii ya Ubelgiji, ambapo atapigania taji la uzani mwepesi wa kanda la GBU dhidi ya bondia Hedi Selmani kutoka Tunisia.
Hii mkono ni kama risasi, ikipata target mi najua utaenda, na naomba Mwenyezi Mungu nipate target. Hiyo tu ndio maombi yangu, but siwezi underrate my opponent, but ile nguvu ninayo through coach na training, najua nikipata target ni sawa na risasi.
Kufifia kwa viwango vya ndondi vya kulipwa nchini Kenya kumewagharimu sana mabondia hawa ambao wameapa kurejea nchini na ushindi kutoka Ubelgiji, huku akisema kwamba itakuwa ni vita nchini humo na wala sio ndondi. Sadik Shaban, KTN Leo Michezo.
Na basi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila ni kukutakia usiku mwema. Ungana nami tena hapo kesho. Naitwa Mary Kilobi. Usiku mwema.